Nimependezewa sana na aina ya mafunzo mliyoyapata. Mmejifunza taratibu za uongozi, mmejifunza historia ya vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania na ulimwenguni, mmejifunza muundo wa vyama vyetu vya wafanyakazi, mmejifunza chati ya uongozi katika vyama vya wafanyakazi kuanzia kwenye shirikisho na vyama vyetu, na hatimaye mmejifunza majukumu yenu kama wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ya chama cha wafanyakazi cha TALGWU. Na nimesikia michango yenu inayotokana na utendaji wenu katika chama chenu cha TALGWU. Nasisitiza, endeleeni kusimama imara. Nafahamu chama chenu ni chama imara chenye nguvu, ni chama kilicho na mpangilio mzuri katika uongozi na usimamizi wake wa fedha. Ninaamini kwa timu hii ninayoiona katika miaka hii minne inayokuja, mtakijenga chama chenu kiwe imara zaidi na kitatoka hapa kilipo kusonga mbele. Watu wengi, viongozi wakubwa wamepitia hapa, wengine ni wakubwa humu serikalini wamepitia chuo hiki. Waziri Mkuu wa nchi hii Comrade Majaliwa alikuwa kiongozi wa vyama vya wafanyakazi aliyepita hapa. Wako mawaziri mbalimbali ambao wamepitia kwenye vyama vya wafanyakazi wamepita hapa. Wako viongozi wa vyama vya wafanyakazi nje ya nchi hii wamepitia hapa. Mimi ni wito wangu kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi vyote nchini vilivyoko chini ya shirikisho na hata vile ambavyo viko chini, ambavyo viko nje ya shirikisho vinahitaji kuingia kuwa members wa shirikisho, vilete viongozi wao katika chuo hiki ili waweze kujifunza namna bora ya kuendesha vyama vyetu. Kuwaleta hapa chuoni kutasaidia sana kupunguza ama kuondoa kabisa migogoro ndani ya vyama. Kila forum, kila kiongozi atafahamu mipaka yake iko wapi na atafahamu dhamana aliyopewa na wanachama kukiongoza chama, badala ya kwenda tu mtu anateuliwa huko, anachaguliwa huko, anakuja kuongoza chama, analeta managerial skills za nje huko bila kutambua kwamba vyama vya wafanyakazi vina mirindimo yake katika kuviongoza. Kwa hiyo uwe kiongozi mzuri wa vyama vya wafanyakazi, hakikisha umepita katika chuo hiki. Mimi nitoe wito kwa waajiri waweze kuwaleta viongozi wao wa vyama vya wafanyakazi hapa. Wale waajiri ambao wako kwenye sekta zilizoko chini ya serikali, tunaona sekta mbalimbali, taasisi mbalimbali, serikali za mitaa kama ambako ninyi mnatoka, wakurugenzi wa halmashauri katika bajeti zao kama hawajatenga basi watenge bajeti za kuwaleta viongozi wa vyama vya wafanyakazi huku wakishirikiana na maafisa utumishi kwenye maeneo yao ya kazi, maafisa rasilimali watu. Wakija hapa wakajifunza nini maana ya kuwa na vyama vya wafanyakazi maeneo yao ya kazi, hakika maeneo ya kazi yatatulia na tutafanya kazi kwa tija zaidi na kusongesha mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu.
La kuanzishwa kwa chuo hiki kwa kweli ni kupika viongozi wa vyama vya wafanyakazi, kuwa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi wenye uwezo wa kukaa na kujadiliana na waajiri kuhusu hali za wafanyakazi, lakini pia kuhusu uzalishaji, productivity. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina umuhimu mkubwa, lakini madhumuni makubwa ya chuo hiki ni kuwa na viongozi ambao baada ya kupata mafunzo hapa wanakwenda kudumisha amani na maelewano sehemu za kazi.
Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Moja ya mambo ambayo tumejifunza ni chimbuko la vyama vya wafanyakazi toka limeanza. Pia tumejifunza sheria za kazi mbalimbali. Pia tumejifunza juu ya kuwa na mahusiano na waajiri, lakini pia tumejifunza juu ya mawasiliano juu ya wanachama wetu, pia na kuwa na mawasiliano na waajiri wetu.
Yetu hapa na chama chetu cha TALGWU kwa ajili ya kutunoa. Tulikuwa tunaelewa mambo mbalimbali, lakini tulikuwa tuna ufahamu zaidi. Kwa hiyo wametuleta hapa kwa ajili ya kutunoa kama sisi wajumbe wa kamati ya utendaji taifa, tuweze tunavyorudi makazini kwetu tuweze kujipambanua, tuweze kutetea haki za wafanyakazi, tuweze kusimama, tuweze kuwaelimisha wale wajumbe wetu au wafanyakazi wenzetu ambao wanaenda kustaafu waweze kujiandaa katika kustaafu kwao na wawe wakubali kustaafu. Maana kuna wengine unakuta anang'ang'ania kustaafu lakini kwa sababu hawana elimu. Kwa hiyo saa hizi tunaenda kuwaelimisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.